Bwana Yesu asifiwe sana. Ni neema kubwa sana na ni kibali kikubwa ambacho Roho Mtakatifu ameenda kutupatia kwa siku ya leo, ili niweze kuomba pamoja na wewe. Ninaenda kuomba na watu ambao wanapitia mateso, watu ambao wana magonjwa yamewasumbua kwa miaka, watu ambao wanafanya biashara lakini haviendi, wamejaribu huku na kule lakini vitu haviendi, vitu haviendi. Ghafla magonjwa yanainuka kwenye nyumba yako. Ghafla unaota ndoto za ajabu ajabu, ndoto za kutisha, unapelekwa makaburini, unaota sijui umepelekwa mahali ambapo pana giza kubwa sana. Wewe ni mtu ambaye umekuwa ukipitia mateso, ghafla unakuwa umelala, lakini ukiamuka unahisi kwamba kuna vitu vinatembea ndani ya mwili. Ninataka kuomba pamoja na wewe. Wewe ambaye ulikuwa na roho ambazo unahisi kwamba ni hali kama unataka kufa, unaingia kitandani ni kwamba umeingia kaburini. Nataka kuomba pamoja na wewe. Lakini kabla ya kuingia katika maombi, ninataka nikupitishe kwenye maandiko. Nataka nikupitishe kwenye mistari mitatu ambayo kuna jambo fulani Mungu ameliweka, ninataka ulielewe. Kwa sababu kila jambo katika Agano Jipya, Yesu tayari amekwisha kutangaza uhuru, amekwisha kutangaza amani, amekwisha kutangaza uzima, amekwisha kutangaza kibali, amekwisha kutangaza kufunguliwa kwa kila ambaye atakayemwamini. Lakini kuna wale ambao bado mnao maswali ya kwamba kwa nini mimi, kwa nini hii, kwa nini hii iwe hivi, kwa nini mimi siponi, kwa nini haya na yale. Ninasoma katika kitabu cha Isaya 53 mstari wake wa 3. Maandiko anasema alidharauliwa na kukataliwa na watu. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi ajuaye sikitiko. Mtu wa huzuni nyingi ajuaye sikitiko. Kuna mtu ambaye ninazungumza na yeye, umekataliwa, umedharauliwa. Kila mahali ambapo unapita, hata mtoto mdogo anaanza kukudharau. Si kwamba wewe haufai, inafika tu mahali ya kwamba unahisi tu kwamba wewe kuna hali fulani ambayo haiendelei, kuna kitu ambacho hakiendelei, kuna kitu ambacho hakiko sawa. Unafika ndani ya jamii unakataliwa, ukijaribu kuungana na watu fulani unakataliwa, ukifika kwenye eneo unatafuta kazi, unafika kuomba kazi, lakini ghafla unakataliwa. Sifa unazo, CV yako imekaa sawa, lakini ghafla tu unakataliwa. Kuna kitu ambacho kinaendelea, na leo tunataka tukiweke kwenye ukomo. We want to put a full stop. Kwa hiyo ninataka uelewe ya kwamba Yesu alidharauliwa, Yesu alikataliwa na watu kwa ajili yako wewe uweze kukubaliwa, ili kibali cha Mungu, favor ya Mungu iwe juu yako, kibali cha kimungu kiwe juu yako. Yesu alikataliwa, alidharauliwa na kila mtu, hata watu ambao hawakutakiwa kumdharau, lakini walimdharau, ili wewe mtoto wa Mungu uweze kukubalika, uweze kupokea heshima. Maandiko anasema, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao, alidharauliwa wala hatukumuhesabu kuwa kitu, wala hatukumuhesabu kuwa kitu. Yesu alihesabika kwamba si kitu kwa ajili yako wewe uhesabike. Lakini labda unayo maswali ya kujiuliza kwamba wewe unapofika tu katikati ya watu, katikati ya umati, iwe ni vikao vya familia, iwe ni katika marafiki, ghafla unaonekana kwamba wewe hauna nafasi. You look like something that's not worthy. Unaonekana kama kitu ambacho hakina thamani. Unafika mahali ambapo labda ni mahali unapofanyia kazi, bosi yako anakuona kama takataka, anakuona kama mtu ambaye sijui umeokotwa sehemu fulani, na ghafla hii hali imeanza kuathiri akili yako. Unarudi nyumbani unaanza kujiuliza maswali, hivi kwa nini mimi, kwa nini mimi? Je, ni kwa ajili ya namna ninavyovaa au kwa ajili ya namna kwa nini? Nataka nikwambia kwamba kuna roho, kuna namna ambayo adui anawashambulia watu, kuna namna ambayo adui anacheza na maisha ya watu. Lakini siku ya leo ninataka uelewe ya kwamba Yesu alidharauliwa, alihesabiwa kuwa kitu, Alihesabiwa kuwa kitu, hakuhesabiwa kama mtu, ili wewe uhesabiwe kuwa mtu katikati ya watu. Jesus alihesabiwa kama kitu ili wewe uje kuhesabiwa mtu katikati ya watu. Ukianza kuona unaanza kuhesabiwa kama kitu, na wewe ujue ya kwamba kuna mahali ambapo adui ameingilia katika maisha yako. Kuna mahali ambapo adui amepata nafasi kwenye maisha yako, amepata access ya kuanza kuharibu maisha yako. Ule mstari wa 4 maandiko anasema, hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Nazungumza na mtu ambaye amepagawa na huzuni. Nazungumza na mtu ambaye yeye mara kwa mara ni mtu mwenye huzuni, na ghafla imeathiri maisha yake. Huzuni imekuwa sehemu ya maisha yako. Unapolala, unapoamka, wewe ni huzuni tu. Miaka inaenda, miaka inarudi, hakuna furaha kwenye maisha yako. Moyo wako unakuwa wenye kufunikwa na huzuni, na inafika sehemu ambayo unashindwa hata kufanya kazi, unashindwa hata kupiga hatua kimaisha, kwa sababu huzuni inakuwa nyingi sana. Na ghafla hii kitu imekuwa inaanza kuathiri ndoa yako. Kama wewe uko kwenye ndoa, inaanza kuathiri ndoa yako. Ndoa yako inaanza kuwa affected, vitu vinakuwa haviendi. Unakuwa ukienda kazini unafanya kazi mpaka bosi anakuambia what is going on, mpaka inafika kipindi umefukuzwa kazi, kwa sababu umekuwa mtu wa huzuni na umekuwa mtu wa kukaa peke yako. Na wakati ukiwa unakaa peke yako unaanza kuwaza vitu ambavyo sio sahihi. Nataka nikwambia kwamba Yesu alijitwika huzuni ili wewe uishi na furaha, ili wewe uwe mtu wa furaha, so that you can be happy all the time, so that you can rejoice all the time. Maandiko yanasema katika kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 4 anasema, furahini katika Bwana siku zote. Tena anasema furahini, upole wenu ujulikane na Mungu wenu, Bwana yu karibu. Na mstari wa 6 pale anasema ya kwamba msijisumbue kwa neno lolote. Ninamwona mtu ambaye umekuwa mtu wa maswali mengi kwenye maisha, umekuwa mtu wa kujiuliza, je, kwa nini mimi hivi? Kwa nini mimi? Je, ni mimi tu peke yangu katika dunia hii? Nataka nikwambia kwamba kuna kusudi la Mungu kuleta magonjwa kwenye maisha yako. Kuna kusudi ya hizo shida kuyazingira maisha yako. Kuna kusudi ya kila jambo hapa chini ya jua, ili kwa utukufu wa Mungu, Mungu atakapoliondoa hilo jambo kwa siku ya leo na kwa dakika hii, utaenda kumrudishia Mungu utukufu na utaenda kuona mkono wa Bwana. Mimi ni mtumishi Joseph na ninataka kukuhimiza ya kwamba kuna jambo ambalo Bwana ameliweka kwa ajili yako kwa siku ya leo, ili upate ushuhuda na watu wengine wakapate kujua ya kwamba kuna Mungu mbinguni anayeyajibu maombi ya watu. Kuna Mungu mbinguni anayetenda mambo ya ajabu asiyezuiliwa na umbali. Is unlimited God. Ni Mungu asiyezuiliwa na umbali, limit, hana limit yeye. Hata dakika hii anaenda kufanya jambo kwenye maisha yako dakika hii hii. Wewe ambaye umekuwa na magonjwa, wewe ambaye umekuwa na mateso, ndoto chafu, huwa mara unaota ndoto mbaya mbaya zinakuletea oga na mashaka, unakuwa mtu wa huzuni, unapitia changamoto, mateso hayakomi kwenye maisha yako. Nataka niombe na wewe. Inua mkono wako hapo mahali ulipo, inua mkono wako hapo ulipo, na mkono mwingine uweke kwenye kichwa. Kuna neema ya ajabu, kuna nguvu isiyo ya kawaida inaenda kutembea, kuna nguvu inaenda kugusa maisha yako kwa siku ya leo. Nataka niombe sasa kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai, asante kwa neema na rehema zako, asante kwa kibali hiki Roho Mtakatifu, asante kwa kuwa Bwana unaenda kufanya mambo ya ajabu, nami ninakushukuru kwa kuwa Bwana unaenda kulitenda jambo jipya kwenye maisha ya mtoto wako huyu. Ninaenda Bwana mbele zako, ninajitua mbele za uso wako, nami kama mtumwa wako kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye amepitia mateso kwa miaka, ambaye amepitia dharau kwa miaka, ambaye ameteswa kwa miaka, ameteswa na magonjwa, ameteswa na roho chafu, ameteswa na vifungo vya kipepo, ameteswa Bwana na ushirikina, ameteswa na majini. Nami ninasimama kama mtumishi wa Bwana nikienda kusimama kinyume na kila hali inayokutesa. Ninaenda kusimama kinyume na magonjwa yaliyokutesa. Ninaenda kusimama kinyume katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaondoa hiyo roho inayokutesa, ninaondoa Hayo mapepo yanayotawala maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Kila mahali ambapo pamefanyika maagano dhidi ya mtoto huyu wa Mungu, dhidi ya mtu huyu, ninasimama kinyume kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninasimama kinyume kwa jina la Yesu Kristo. Ninangoa ambavyo vimekataa kungoleka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Maandiko yamesema ya kwamba ameadhimishwa na Mungu Yesu, amepewa jina lipitalo majina yote. Kwa jina lake Yesu kila goti lipigwe na kila ulimi ukiri kwamba ni Bwana. Hata haya mapepo na haya magonjwa yanayotesa mwili huu, kiri ya kuwa Yesu ni Bwana. Ngoka ndani ya maisha haya, toka ndani ya mwili huu, toka ndani ya mwili huu, toka ndani ya mwili huu. Achia mtu huyo, achia mtu huyo. Ewe magonjwa ya giza, ewe magonjwa ya kipepo, ewe magonjwa ya kimashetani, ewe majini yanayomtesa mtu huyo, kwa jina la Yesu Kristo achia, kwa jina la Yesu Kristo achia, kwa jina la Yesu Kristo ameachia. Vitu vinatembea ndani ya mwili, roho chafu zinatembea, zinaachia kwa jina la Yesu. Ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia nguvu isiyo ya kawaida hapo hapo ulipo, inapanda kwenye hiyo miguu, miguu, miguu isiyofanya kazi, miguu iliyopooza. Kuna nguvu inayotembea, kuna nguvu iliyotembea, kuna nguvu inayotembea. Unasema mtumishi, ninaye ndugu yangu ameparalyze kwa miaka kadhaa, ameparalyze kwa siku. Ninaachilia nguvu za Roho Mtakatifu ziweze kugusa hiyo miguu isiyotembea, hiyo miguu iliyo paralyze. Nguvu ya Mungu iguse hiyo miguu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu ninafungua kila kamba za giza zilizofunga miguu yako kwa jina la Yesu, zilizofunga hiyo miguu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. I decree and declare kila vifungo vilivyofungwa, kila vifungo vilivyosimama ninavikata kwa jina la Yesu, ninavikata kwa jina la Yesu, ninavikata kwa jina la Yesu. Naachilia moto wa Mungu uweze kutembea mwili mzima, upande kwenye hicho kiuno, kwenye hicho kiuno kuna vitu vinatembea, unahisi kuna vitu vinatembea kwenye kiuno, vinaachia, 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 vinaachia kwa jina la Yesu, vinaachia kwa jina la Yesu. Kuna neema ya ajabu, kuna nguvu ya uponyaji ambayo inamshikilia mtu fulani, ambayo inamshikilia mtu, ambayo inakushikilia dakika hii. Kuna uponyaji, kuna uponyaji, kuna uzima unatembea kwenye hicho kiuno, vitu vinaachia kwa jina la Yesu, mapepo yanaachia kwa jina la Yesu, majini yanaachia kwa jina la Yesu. Kila uchawi uliowekwa, kila uchawi ulioachiliwa kwa kujua au kwa kutokujua, vinaenda kukatika kwa jina la Yesu, vinaenda kukatika kwa jina la Yesu, vinaenda kukatika kwa jina la Yesu. Yoyo, kwa jina la Yesu Kristo. Kuna nguvu isiyo ya kawaida. Oh, umekaa miaka mingi bila kuzaa. Kuna mahali ambapo adui amechezea maisha yako, kuna mahali ambapo adui amechezea uzao wako, kuna mahali ambapo wachawi wamechezea uzazi wako kwa jina la Yesu Kristo. Kuna Mungu anayerejesha, Mungu wa urejesho anaenda kurejesha uzao wako dakika hii kwa jina la Yesu. Kila maneno ya matambiko ninayangoa kwa jina la Yesu. Ninasimama mahali palipobomoka kama nabii wa Bwana nikitamka ya kwamba mbingu zinaenda kuachilia uzao wako kwa jina la Yesu. Viuno vyako vinaenda kufanya kazi kwa jina la Yesu. Roho za kipepo, roho za ushirikina zinazoleta Bwana mchanganyiko kwenye mahormones ndani ya tumbo lako kwa jina la Yesu Kristo. Kuna daktari wa madaktari aliye hai, aliyekufa, aliyesema ya kwamba yote imekwisha. Maandiko anasema kwa kupigwa kwa Yesu watu wamepokea uzima. Umepokea uzima, umepokea uzima, umepokea uzima, umepokea urejesho, umepokea urejesho. Maandiko anasema nitawarejesha watu wangu kwangu, asema Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Kuna restoration inaenda kufanyika kwenye kizazi chako. Kuna marejesho, kuna marejesho, matengenezo yanafanyika sasa, matengenezo yanafanyika sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninakata kila kamba za kichawi, ninangoa kila mapepo, ninangoa kila mapepo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Unasema mtumishi, nimekuwa mtu wa kuota ndoto mbaya, nimekuwa mtu wa kuota ndoto za kutisha, ninaota ninapelekwa makaburini, ninaota ninalishwa vitu. Kwa jina la Yesu Kristo ninasimama kinyume na roho za kijizia, ninasimama kinyume na roho za ushirikina, ninasimama kinyume na mapepo na majini yanayowatesa watu kwa njia ya ndoto. Kwa jina la Yesu, vitu vilivyopandikizwa kwa njia ya ngono katika ndoto, kwa njia ya tendo la ndoa, zile majini Ninangoa zile jini mahaba, ninangoa kwa jina la Yesu, ninangoa kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema katika kitabu cha Wakolosai 1:13 na 14 ya kwamba tumetolewa kwenye ufalme wa giza, tumehamishwa katika ufalme wa nuru, ufalme wa Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo, kila mambo ya giza yaliyopandwa kwenye mwili huu ninayang'oa kwa jina la Yesu. Aliyelishwa sumu akiwa ndani ya usingizi, aliyelishwa sumu kwa njia ya ndoto au kwa kujua au kwa kutokujua, ninangoa, ninangoa. Maandiko yanasema katika kitabu cha Mathayo 15:13, kila pando ambalo hakulipanda Baba wa mbinguni lilangolewa. Kila pando ambalo hakulipanda Yesu linangolewa kwenye mwili huu kwa jina la Yesu. Ninangoa, ninangoa kwa jina la Yesu. Vinangoka, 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 vinangoka vilivyozama kwenye tumbo, vinangoka, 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 hivyo vinatoka kwa jina la Yesu. Kwa njia ya kutapika vinangoka. Kila aliyepewa sumu, kila aliyepewa sumu kwa njia ya ndoto, vinangoka, vinaachia, vinatoka, vinatoka kwa jina la Yesu Kristo. Aliyefungwa kwa njia ya ndoto asiolewe. Nakata zile kamba zote za jini mahaba, ninazikata zote, ninazikata zote. Aliyepandikizwa pepo la uzinifu, pepo la uzinifu linangoka. Come out kwa jina la Yesu, come out kwa jina la Yesu. Lamika talima baba, kwa jina la Yesu Kristo. Lio katalaba, lio katalaba. Neema ya ajabu, nguvu isiyo kawaida, moto, moto ulao, moto ulao, moto ulao, unaenda kungoa kila maroho zote, kila maroho zote za giza, kila maroho zote za kishirikina, kila maroho zote za kipepo, in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Leo ni siku ya uhuru. Maandiko yanasema ya kwamba mwana wa Mungu akikuweka huru unakuwa huru kweli kweli. Natamka huru kwenye maisha haya, natamka huru kwenye maisha haya, kwenye mwili huu, katika jina la Yesu. Mtu ambaye amefungwa mikono, naiona mikono iliyofungwa, mikono iliyofungwa, mikono iliyofungwa. Unagusa fedha, lakini ghafla fedha zinatoweka bila kujua zimeenda wapi. Magonjwa yanainuka, fedha zote zinatawanyika. Unapata kazi, lakini ghafla unafukuzwa kwenye kazi bila sababu. Kuna mikono ambayo imefungwa. Unafanya biashara, lakini biashara haiendi, biashara haiendi, biashara haiendi, biashara haiendi. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakata kila kamba, kila kamba za giza zilizofunga mikono hii kwa jina la Yesu zinaachia, kwa jina la Yesu zinaachia kwa moto, kwa jina la Yesu zinaachia, kwa jina la Yesu zinaachia kwa moto, kwa jina la Yesu zinaachia, kwa jina la Yesu zinaachia. Wewe ni mtu ambaye ghafla unakuwa unaumwa kichwa, kichwa kinakuuma kila wakati, kichwa kinakuuma kila wakati, na kichwa kinapoanza kuuma unahisi kwamba unapagawa, unahisi kwamba umechanganyikiwa, unahisi kwamba kuna craziness, kama ni usazi hivi, kama ni ukichaa unaendelea hivi wakati kichwa kinaanza kukuma. Hiyo ni hali ya kipepo inatawala. Kwa jina la Yesu ninaiondoa. Kwa jina la Yesu ninangoa kila hali ya giza, ninangoa kila hali ya giza. Natangaza uzima kwenye maisha haya. Mwisho wa kichwa kuuma, mwisho wa kichwa kuuma, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natangaza uzima, natangaza uzima. Hicho kichwa kikuachie, hicho kichwa kuuma kikuachie, maumivu ya kichwa ngoka kwa jina la Yesu, ngoka kwa jina la Yesu. Yo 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 yo. Nguvu ya isiyo kawaida, nguvu isiyo kawaida inapita. Namuona malaika hapo, namuona malaika hapo akikuhudumia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema Yesu amekuja ili wawe na uzima na wawe nao tele. Kwa jina la Yesu natangaza uzima, natangaza uzima kwenye maisha haya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Uzima leo unaingia, uzima leo unaingia. Ni lazima, ni lazima kwa jina la Yesu, ni lazima, ni lazima kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema kwa kupigwa kwake umepona, umepona. Namuona mtu ambaye alikuwa hawezi kutembea, anaanza kutembea, anza kufanya mazoezi hapo ulipo. Wewe ambaye ulikuwa na shida ya kutokutembea, shida ya miguu, shida ya kiuno, anza kutingiza iko kiuno kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uzima unaingia, uzima unaingia, uzima unaingia, uzima unaingia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe ambao ulikuwa unauma kichwa, anza kutingiza kichwa, kuna uzima unaingia. Anza kutingiza tu kichwa, uzima unaingia. Anza kukitingiza tu kichwa, kuna uzima usio wa kawaida kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana amesema leo mwisho, Bwana amesema leo mwisho, Bwana amesema leo mwisho, Bwana amesema leo mwisho kwa jina la Yesu. Mwisho wa kuonewa, mwisho wa kuonewa na adui, mwisho wa kuonewa adui.
Natamka ushindi kwenye maisha yako kwa damu ya mwana kondoo na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Magonjwa yalikuwa yakatiki kwenye familia yenu. Ghafla, vifo vya ghafla vinatokea mara kwa mara. Vifo vya ghafla, kuna roho inayotembea leo hii, leo hii kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu isiyo ya kawaida, nguvu isiyo ya kawaida inapita kwenye familia yako, inapita kwenye familia yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naweka ukomo kwenye vifo vya ghafla, magonjwa ya giza, ya ushirikina, ya wachawi ndani ya familia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Moto ulao anapita, moto ulao anapita, moto ulao anapita dakika hii kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Umeteswa vya kutosha, umeteswa vya kutosha, umeteseka vya kutosha. Kuna neema isiyo ya kawaida, kuna nguvu isiyo ya kawaida siku ya leo, dakika hii. Kuna nguvu isiyo ya kawaida inapita kwenye maisha yako. Ndoa yako imekuwa yenye huzuni, umekuwa mwenye huzuni tokea ulipoingia kwenye ndoa. Mume wako amekuwa kutokutulia, hali ya kutokutulia kwenye ndoa. Leo kuna neema isiyo ya ajabu, kuna nguvu ya ajabu inaenda kuhudumia maisha yako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Natamka amani, natamka amani kwenye maisha ndoa yako kwa jina la Yesu Kristo, kwenye maisha ndoa yako. Mume wako, mke wako amekuwa kutokutulia, kuna roho ambayo imemshikilia kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza ufungulivu. Maandiko yanasema palipo na roho wa Bwana hapo ndipo penye huru. Kuna roho wa Bwana ambaye anatembea hapo hapo ulipo, hapo hapo ulipo, haijalishi uko bara gani, haijalishi uko wapi, kuna nguvu isiyo ya kawaida inaenda kukuhudumia kwa dakika hii katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naona kuna watu wanakimbizwa, wanaondolewa, kuna watu wanakimbizwa, kuna watu wanakimbizwa. Umekuwa ukifuatiliwa na roho chafu tokea ulipokuwa mdogo, tokea ulipokuwa mdogo. Oh, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu natangaza ufungulivu, natangaza uhuru, natangaza urejesho in the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. Natangaza uhuru wako leo, natangaza uzima wako leo, afya yako leo inaenda kuimarika katika jina la Yesu Kristo. Umekuwa mtu ambaye ghafla mwenye kusikia kama kuna moto unakuwa unatembea kwenye mwili wako. Moto unakuwa ukitembea kwenye mwili wako, moto unakuwa ukitembea kwenye miguu, wakati moja kwenye kiuno, wakati moja kwenye miguu, wakati moja kwenye kiuno, na ghafla vimehama, vimepanda kwenye viungo vya juu, inaanza kugusa mikono, kichwa, unaanza kuhisi kuna vitu vinatembea kwenye mgongo. Kwa jina la Yesu unakuwa mwenye kuhisi kuna vitu vinatembea kwenye mgongo, na vikianza kutembea ghafla hali yako inabadilika. Kwa jina la Yesu Kristo, hiyo nguvu ya giza naiweka mwisho. Kwa jina la Yesu ninaiondoa, naondoa hilo pepo, pepo hilo, pepo hilo. Come out kwa jina la Yesu, come out kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Achia mtu, achia mtu, achia mtu, sio mali yako, sio makao yako, kwa jina la Yesu. Come out kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Mwisho leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya uzima wa mtu huyu, ninakushukuru kwa ajili ya ufungulivu wa maisha haya katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu mwenye uweza na mamlaka. Wewe ni Mungu ufunguaye, wewe ni Mungu uwekaye huru. Sifa na heshima na utukufu ni vyako. Ninakutukuza e Bwana, kwa kuwa hali hii haitarudi tena kwenye maisha ya mtu wako huyo, katika jina la Yesu Kristo. Mtoto huyu e Bwana ninamuweka huru kwenye madhabahu hii yaliyo hai katika jina la Yesu Kristo. Ninasimama mahali palipobomoka nikiwa madhabahuni, natangaza neema ya Bwana, natangaza uhuru wa kimungu, natangaza katika jina la Yesu Kristo, aliyoikuachie na wala isirudi tena, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mungu wangu akubariki sana. Ni mimi mtumishi Josseph Lwamwe nikiwa hapa madhabahuni. Kwa ushuhuda wowote ule, usiache kumwaibisha shetani. Kwa mabadiliko yoyote yale kwenye mwili wako, usiache kumuaibisha shetani. Ukitaka kuwasiliana nasi kwa maombi zaidi na kuhudumiwa kimashauri au kuendelea kuombewa, unahitaji maombi au maombezi, tafadhali wasiliana nasi kwa namba zifuatazo: 0786243718. Ninarudia 0786243718. Tukipatikana hapa South Africa, na neema ya Bwana ikufunike katika jina la Yesu. Amen.